Tulivyosikia taarifa,
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, kwa sasa hifadhi ya milima Matogoro ina takriban ya mito 6 inayotiririsha maji tokea mlima hiyo, ikiwemo mto maarufu mto Ruvuma. Pia ina intake za maji 8 zinazotoa huduma kwa manispaa ya Songea na viunga vyake. Mto Ruvuma unaanzia katika safu ya milima Matogoro na unamwaga maji yake ndani ya bahari ya Hindi katika mkoa wa Mtwara. Mto huu una urefu wa takriban kilomita 800 ambao unatengeneza mpaka kati ya Tanzania na nchi ya Msumbiji. Ni mto muhimu sana kwa mkoa wa Ruvuma ambao hutoa huduma ya maji, umwagiliaji, umeme, uvuvi pamoja na utalii.
Chanzo chake kitu kidogo kabisa, matone machache kabisa ya maji, jambo ambalo huko chini mto huo unatumia vyombo vikubwa kama pantoni na boti kubwa kubwa kuweza kuvuka. Haya ni maajabu ya Mungu, na huo mto uko hivyo ni kwa sababu ya utunzaji wa mazingira haya toka miaka ya 60.
Mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika na zimetembelea chanzo chetu hiki ambacho kimsingi Mwenge wa Uhuru umebaini kuhusiana na uwepo wa chanzo hichi cha mto Ruvuma. Kwa kweli ni chanzo nyeti, chanzo cha kimkakati, lakini pia tunapongeza kazi kubwa na kazi nzuri iliyofanyika ya uhifadhi wa chanzo hiki cha maji. Tunapongeza ndugu zetu wa TFS, lakini pia mamlaka na uongozi wote ambao umehusika. Hongereni, mmefanya kazi nzuri, kazi kubwa sana. Tunatambua umuhimu na unyeti wa chanzo hichi ambacho tumekiona katika kusaidia mkoa wa Ruvuma, lakini pia na jirani zetu ambao tumepakana nao. Napenda nitumie fursa hii kuwakumbusha wana Ruvuma, lakini pia na Watanzania wote katika halmashauri za wilaya ambapo tutaelekea. Ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa kwa mwaka 2023 umebeba dhamira ya kuhakikisha tunaendelea kuelewa na kufahamu juu ya suala zima la mabadiliko ya tabia nchi, hifadhi ya mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji. Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu zinasisitiza kuendelea kuhakikisha tunatumia Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 kuelimisha na kuhamasisha wananchi. Tunashirikiana na viongozi, tunashirikiana na wananchi, tunashirikiana na vijana ili kufanya programu ya upandaji wa miti nchi nzima. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru zinaagiza kuanzia sasa na kwenye halmashauri zote za wilaya ambazo tutapita, tutahakikisha kila halmashauri ya wilaya inapanda angalau miti isiyopungua 500.
Kwenye kichupa kidogo. Uende nayo.